Lakini nitoe rai kwamba ni lazima kweli wakatumie kwa ajili ya kujenga hospitali, kwa sababu nitafuatilia ili nione ile nia njema ya taasisi hii ya kujenga kituo cha afya kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania inatimika. Kwa hiyo, kwa madaraka mlionipa ninyi kwa kuniombea na kuniweka kwenye sala na dua ya Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote, dhamira yangu imenigusa. Nimeshindwa kukataa maombi haya kwa taasisi ambayo inafanya mambo makubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo Sheikh Sharif Abdul Kadri, rais wa taasisi hii ya Al-Hikma, nataka kukuthibitishia leo kwamba hilo eneo litakuwa lenu na Mungu awabariki sana. Na walivyo wajanja hawa wameniomba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Takbir! Ndugu Waislamu na Watanzania wenzangu, kufunga wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ama hata kwenye Kwaresima kwa wenzangu wa Kristo, pamoja na kusoma na kuhifadhi maandiko matakatifu au matukufu ya Qur'ani tukufu na Biblia takatifu yenyewe peke yake bila ya kuishi yale yanayohimizwa kwenye mfungo na kwenye vitabu hivyo ni kazi bure. Ni sawa na kupoteza muda. Lengo kuu la Mwenyezi Mungu la kutuletea maandiko matukufu na matakatifu ni kutaka yatusaidie sisi wanadamu ili tuishi vizuri hapa duniani na pia tuweze kujiandaa na maisha baada ya dunia hii. Hivi ndivyo waumini wa dini karibu zote tunavyoamini.